Mkataba ambao tunauongelea hapa ni mkataba kati ya Yanga na Yusuf Kagoma. Sasa Yusuf Kagoma hajaripoti Yanga, sawa, kwa mujibu wa matakwa ya mkataba wake. Kwa hiyo sisi hatujamshtaki mtu mwingine yoyote kwa sababu ya hiyo tunaita privity of contract. Sio privity of contract tunamaanisha kwamba mkataba, haki na wajibu ni kwa wale ambao wamesaini.
Tafadhali majina yako kidogo.
Respicius Didas
Ni mwanasheria wa Yanga.
ni wakili wa kujitegemea ambaye anawakilisha Yanga katika kesi hii.
Ni mwanasheria ambao ulikuwa unahakikisha kwenye kesi ya Kagoma dhidi ya Yanga. Nataka kufahamu kuhusiana na hii kesi pengine imeendeaje hapo TFF.
Kwanza kabisa hii kesi ambayo ilikuwa hapa TFF leo kwenye kamati ni kesi kati ya Yanga na mchezaji Yusuf Kagoma, na kwa siku ya leo haijaweza kuendelea kwa maana ya kusikilizwa kwa sababu wakili ambaye amekuja kumwakilisha Yusuf Kagoma kwa bahati mbaya alikuwa ni yeye aliye sign, yani kwa maana ya kushuhudia mkataba kati ya Kagoma na Yanga. Kwa hiyo sasa ile inampa conflict of interest, lakini kwa kifupi ni kwamba Kagoma alikuwa ni mchezaji wa Singida Fountain Gate, akafanyiwa transfer kwa mkataba kuja Yanga, na baada ya hapo akasaini mkataba na Yanga. Sasa yaliyotokea ni kwamba ameonekana akiwa anatambulishwa katika timu nyingine. Kwa hiyo Yanga wanalalamika, wako hapa kusema kwamba ni mchezaji wao. Ni hayo tu. Kwa hiyo kesi bado haijasikilizwa na tutapangiwa muda mwingine kwa ajili ya kusikilizwa.
Kwa maana Kagoma sasa ametambulishwa na Simba kwa sasa hivi, maana yake ni mgogoro ambao unahusika kuwepo Simba Kagoma na nyie kama Yanga, ukiwa mwakilishi mwanasheria unaowakilisha Yanga, maana yake mlikuwa mmelipa sign fee pia miaka mingapi?
Mkataba ni kati ya pande mbili. Kwa hiyo mkataba ambao tunauongelea hapa ni mkataba kati ya Yanga na Yusuf Kagoma. Sasa Yusuf Kagoma hajaripoti Yanga, sawa, kwa mujibu wa matakwa ya mkataba wake. Kwa hiyo sisi hatujamshtaki mtu mwingine yoyote kwa sababu ya hiyo tunaita privity of contract. Sio privity of contract tunamaanisha kwamba mkataba, haki na wajibu ni kwa wale ambao wamesaini mkataba. Na nimekwambia kwamba hii kesi haijasikilizwa, kwa hiyo siwezi kwenda kwenye contents za mambo gani yanabishaniwa, ushahidi ni nini, kwa sababu kesi bado haijasikilizwa.
Na alisaini miaka mingapi Yanga Kagoma?
Ndo hicho ninachokisema kwamba mkataba wake ambao una shida uko mbele ya kamati. Sawa. Kwa kama uko mbele ya kamati, mimi kuanza kuongea hapa details kwa kesi ambayo haijaanza kuendelea nitakuwa ni mtu wa ajabu sana.
Lakini kabla ya mjafikia huko, mlijaribu kumtafuta Kagoma na mwenyewe pengine aishaye kuzungumza kwamba nini ambacho kimemsababisha akawepo nje ya kituo chake cha kazi?
Sijui ni kitu gani ambacho kimesababisha asiwe kwenye kituo chake cha kazi. Sawa. Na wewe umesema vizuri, umesema kwamba mimi ni mwanasheria. Sasa mimi ni mwanasheria, naongelea sheria. Sawa? Na sheria nimekwambia kwamba swala linalobishaniwa liko mahakamani. Ukianza kunitaka nianze kuelezea details, sawa, nimekwambia nitaonekana ni mwanasheria wa ajabu. Sawa? Ndio.
Na ni wakili ambaye anawakilisha Yanga katika sakata ambalo linaendelea hapa TFF kati ya Kagoma na Yanga. Yanga anasema wamemshtaki Kagoma kwa sababu Kagoma alikuwa amesha saini kuitumikia klabu ya Yanga, lakini hajaonekana kunako viunga vya Jangwani. Yanga wakachukua hatua ya kushtaki TFF. Leo kesi haijafanyika na tunasubiria kamati atasemaje kuhusiana na swala zima la kesi. Mimi naitwa Rugano Isaya, asante sana kwa wewe ambaye unafuatilia Like Media wakati wote.
Naam, huyo ni wakili msomi Respicius Didas ambaye ni mwakilishi wa Yanga kwenye kesi ya Kagoma, kwa maana Yusufu Kagoma na Yanga, wakidai kwamba hayupo kwenye kituo chake cha kazi, na taarifa zinasema Kagoma alikuwa amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Yanga, lakini mwisho siku akabadilisha gia angani na akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kilitokea? Hayo ndo maswali ambayo kila mmoja anajiuliza. Kikubwa sana nikasema twende tukatafuta sasa Fountain Gate FC. Nini shida ambayo imepelekea mchezaji huyo kwenda kusaini Simba wakati Fountain Gate wenyewe ndio ambao wamewauzia Yanga? Kwa nini ameenda kusaini Simba? Pengine wao Fountain Gate FC ndio ambao walimuuza mchezaji huyo kwa Simba tena, kwa wameuza mchezaji mara mbili. Nini ambacho kipo katikati hapo? Nikasema tugonge hodi sasa, Fountain Gate FC watuambie nini ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na Kagoma. Je, Kagoma walimuuza kwenye timu gani? Hilo ndo swali la msingi, lakini kabla ya hayo yote tuzungumze kuhusiana na swala zima la usajili kwanza, na pengine baadaye tutaongezea mengine haya, na Singida mtuambie nini shida ambayo inaendelea kwa Kagoma. Isa Mbuzi, kama unanisikia hapo, hebu tuambie kuhusiana na hili swala.
Huko.
Usajili tumefunga na kwa uzuri ile bani ambayo ilikuwa inatusumbua tumekwisha imaliza. Wakati wowote kuanzia sasa tarajieni kuona bango likipandikwa kwenye ukurasa rasmi wa TFF kwamba Fountain Gate Football Club imeruhusiwa kuendelea kusajili mara baada ya kulipa madeni ya watu ambao walikuwa wanawadai. Kwa hiyo kwa nafasi hii pia ni shukuru sana management, hususan President Japhet Mboto Makau ambaye yeye amepambana kuhakikisha kwamba tunamaliza hili jambo na sasa tuko salama, tuko fiti kalikiti na tunaendelea sasa na utaratibu mwingine wa kujiandaa kabla ya msimu mpya hujaanza tarehe 17, siku ambayo sisi tutacheza mechi yetu ya kwanza, bwana Lugano.
Wakati mnazungumza hayo, kuna taarifa ya kesi ambayo iko TFF sasa hivi kuhusiana na Meddie Kagere, anadai hela nyingi sana Singida Fountain Gate FC. Hiyo hujalijua?
Ndio maana nimesema hayo yote yamekwisha kuwa cleared. Hilo la Meddie Kagere ndio kwanza wewe bwana Lugano unaniambia, na siko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kulielezea kwa sababu kwa taarifa ambazo mimi niko nazo kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano kwamba tuko vizuri, tumeshamaliza na tuko tayari kuendelea na mapambano mengine ya msimu ujao.
Swali langu kama meneja wa mawasiliano na habari hapo Fountain Gate, kwa maana utuambie kuhusiana na hivi Kagoma mlimuuza timu gani?
Kagoma aliuzwa timu gani? Kwani uliona ametambulishwa timu gani Lugano?
Kwa maana hiyo Kagoma mlimuuza Simba Sports Club, si ndio?
Sasa ndio jibu hilo bwana Lugano.
Kuna kesi na unguruma pale TFF kuhusiana na Kagoma aliuzwa kwanza Yanga kabla hajaenda Simba. Nyie Singida, nyie Fountain Gate mlimuuza Yanga kwanza, baadaye mkageuza kibao mkapeleka Simba. Hizo taarifa zikoje?
Kwenye taarifa umeona sisi tumetaja Lugano?
Kesi ipo TFF.
Sawa, ndio maana nimeuliza kwenye hiyo taarifa umeona imetajwa Fountain Gate.
Ametaja Kagoma kwamba kashtakiwa, lakini nyie ndo ambaye mlimuuza Yanga. Yanga wanamdai mchezaji wao kwa sababu hajaripoti kwenye klabu yao, kwenye klabu ya Yanga.
Basi mimi mwenye uwezo wa kulijibia hilo vizuri ni Kagoma mwenyewe na uongozi wake. Sisi na Kagoma tulishamalizana naye. Kwa kama aliuzwa huku na huko, sasa ni management yake yeye ambayo inamsimamia ndio hapo kwenye position nzuri ya yeye kulizungumzia hilo.
Nyie
Sisi tulishamalizana naye na tulishampa baraka za kuendelea huko ambako anakokwenda.
mlimalizana naye Simba au mlimalizana naye Yanga?
Ndio maana Lugano nimekuuliza, uliona alitambulishwa na timu gani?
Koni Simba. Nataka useme wewe sasa.
Sasa niseme kati unaona kabisa mtu alitambulishwa na timu ambayo unahitaji.